Tumbo nauma. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Yaani baba zero, mwana hopeless. Asma. Yaani umalaya wote, ujanja wote, hata sehemu ya kulala hauna. Alo, unatia huruma. Sikia Asma. Tena ni bora imekuwa leo mbele ya baba yako nasikia. Kuanzia leo mimi sio mume wako tena. Yaani nimekupa talaka tatu na masikio yote. Sawa, ruksa kwenda kudanga, ruksa. We mzee, nilikwambia kwamba nikitoka nikirudi nisikukute. Unasubiri nini? Ya?
Sopa. Sawa, mimi nimekubali nitaondoka na babangu. Ila leo hii naondoka. Jua na wewe kesho unaondoka. Tena utaondoka katika hii nyumba na hutorudi milele. Sasa ninachokuomba, naomba funguo nipate nguo zangu.
Mzee, mimi ninavyojua kwamba mtu mzima ni dawa. Lakini mtu mzima wewe ni kachumbari. Hovyo wa hovyo kabisa.
Baba,
Na mwanangu.
amka tuondoke.
Tunaenda wapi mwanangu?
Nisikize mimi baba, amka.
Huko tunakwenda hakuna matatizo. Eh? Hakuna changamoto yoyote. Mwanangu hapa nakula vizuri, nalala vizuri. Huko nakwenda hakuna matatizo yote.
Baba, hebu naomba amka nisikilize mimi basi.
Yenye kwenu kwa eli yoho. Kwa eli kwa eli nakutakia maisha mema. Kwa eli kwa eli nimeshachoka na manyanyaso na masimango mie.
Hapa tutarudi kwa kishindo. Nakwambia tutarudi tena hapa. Lazima turudi. Wakileta kufanya mambo tu tunarudi hapa.
Ndoto za Alinacha.
Haya, tutaona.
Tutarudi kwa kishindo, tutarudi. Tarudi hapa. Hey! Kwa hiyo baniani mbaya kiatu chake dawa, si ndio? Ili ni eneo langu lote. Nilishakwambia wewe na mwanao, sitaki kuwaona hapa. Siwataki. Mbona mnielewi?
Ndugu yangu, eh? Mbona kuna roho mbaya mabaga freshi?
Nalo mbaya. Na roho mbaya mimi? Mimi na roho mbaya. Sikiliza. Acha niwe na roho mbaya. Acha niwe na roho mbaya. Jana nimwagia talaka wewe na mwanao. Sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu. Sitaki kuwaona kwenye eneo langu. Sitaki kuwaona kwenye maisha yangu. Mbona mnielewi? Ondoka!
Sawa na.
Ondoka nakwambia, ondoka.
Haya.
Wewe vipi? Sawa, mimi mlemavu ndio, mimi mlemavu ndio. Na nakwambia wewe mzee, yani sitaki nikuone kwenye macho yangu. Sitaki nikuone wewe na binti yako, sitaki kuwaona. Sitaki nakwambia. Sitaki. Unanielewa vizuri? Unanielewa mzee nakwambia? Sitaki kuwaona, toka. Toka. Sitaki kutoka. Toka. Toka. Toka.
Mwanangu. Basi. Uko wapi? Mbona utokei? Mimi hapa niko muda mrefu, mbona utokei? Kuja sasa hivi. Fanya haraka basi mwanangu, fanya haraka mwanangu, fanya haraka.
Haya, nakusubiri. Fanya haraka basi. Asma mwanangu.
Mbona kujificha huko kama mwizi?
Si unajua hapo kuna mtu akuoni, ndio maana nimejificha huku mwanangu. Eh? Afu umechelewa.
Baba, nilienda saluni jamani. Nywele zangu zilikuwa zinaniwasha.
Saluni na baba bora nani? Eh?
Wewe babangu ndo bora.
Si ungetoka hivi na kibwenzi chako, ungejua hivyo hivyo, ungesua kibwenzi ungekuja hapa. Mwanangu dharau, ujue dharau wewe, dharau. Afu mimi nakupenda mwanangu, uko peke yako wewe. Afu ujue nina njaa, nina njaa.
Basi samahani cha maneno mengi.
Basi nisaidie ile roba. Beba hapo. Mimi si baba yako. Weka kichwani.
Sasa baba, sitanichafua nywele zangu jamani.
Ah bwana, hivyo hivyo beba bwana, uchafue nywele baba na.
Jamani. Ah, tuondoke.
Ah, twende. Asante. Ningeenda kuingia nisharibu.
Wewe Asma.
Abe.
Wewe ni mbona kusuka wewe? Sasa mbona umekuja na babako?
Ni kweli Omondi. Kwa hiyo naomba unisamehe. Lakini pia popote mimi nilipo lazima niwe na babangu.
Unanichekesha kweli rafiki yangu. Sasa kwenye kichumba tunakaaje? Mimi, wewe, babako huyo. Asma, hebu kuwa serious bwana.
Mwanangu Asma. Huyu si cha kilema huyu. Si ndio huyu? Yule mabaga fresh. Hey! Mwanangu. Ah.
Baba, hebu punguza basi ukali wako maneno.
Sinaongea mwanangu, unaweza naongea ukweli. Eh? Kani nani huyu?
Huyu ndo mwanaume wangu wa sasa hivi.
Ah! Mwanangu, unavuruga. Hadi huyu cha kilema. Kama daladala, kishuka na kanto, kishuka na kamtu mwanangu. Ah, mwanangu naye unogi.
Baba, hebu basi acha hayo mambo yako basi. Mimi ninachokuomba begi lako ile pale, badilisha nguo.
Sasa nibadilishe nguo, kwanza nitakaje geto moja. Eh? Hapa sema godoro lenyewe kama cha ulimi. Haya maisha gani? Kule nilikuwa nakaa nyumba nzuri, eh? Nalala vizuri. Angalau kilema na mfanyia roba lakini niko nalala sehemu nzuri, eh? Hapa tunakaaje hapa mwanangu? Ha? Hasa huyu mmeo haina kwaje? Sijaelewa, unanichanganya mwanangu, unanichanganya.
Baba, mbona nakuwa sikuelewi?
Sisema ukweli mwanangu.
Mimi ninachokuomba badilisha nguo.
Shemu bye. Mzee wangu. Wazalamu wanasema usinene ukamala. Wewe umeongea umemaliza. Sasa mimi nimeoa watu hao, mwanao na wewe.
Nyumba dogo dharau, eh? Mbona dharau?
Sasa mzee kupigana.
Omondi.
Vipi bwana Mshua?
Kaka, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kwema?
Mbona nikimbia kaka?
Hamna, yani mimi najua tu umekuja kupata mazingira yako ya hesabu. Alafu mimi siku kadhaa sijakuletea. Na mimi kidogo mambo ya kijiweni hajakaa poa, ila nitakuletea bosi wangu.
Mimi wala sijapata hesabu kaka. Wewe ni ndugu yangu bwana.
Ndio.
Lakini pia siwezi kushangaa kaka. Maana simu zangu upokei wala meseji zangu pia hujibu. Najua ni maisha, harakati.
Kaka, si ni vijana. Uenda uko busy bana wateja wako, najua naheshimu hilo. Lakini kaka, sijaja pia kwa ajili ya hesabu. Nimekuja hapa kuna kazi nataka nikupe ndugu yangu, naomba unisaidie.
Jambo gani hilo ndugu yangu?
Unamfahamu yule Winnie?
Wini.
Yeah.
Yule wa pale dukani pale.
Yes.
Wini namfahamu vizuri.
Kuna kazi nataka nikupe kaka, naomba unisaidie. Maana hivi ninavyoongea tayari nishaachana na mke wangu. Na hiyo kazi ninayokupa kakaangu nataka nikulipe. Yaani pesa ninayokudai 70,000 hiyo chukua yote. Ila naomba unifanyie kazi yangu vizuri mwanzo mpaka mwisho.
Sio kazi gani tena ndugu yangu mpaka unafika hatua kutaka kunilipa hela yote ambayo unanidai?
Nitakwambia usijali. Lakini kuhusu mke wangu kaka, nimeshaachana naye. Yaani nimemtimua yeye na baba yake wote, sitaki hata kuwaona. Kaka, wale watu wabaya sana. Wameharibu maisha yangu mwanzo mwisho. Wamenifinyanga finyanga na kunitupa.
Hongera kwa hilo ndugu yangu, achana na mkeo, hongera. Basi sawa. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Nilikuwa nakuja kwako tu. Sina sehemu nyingine yote ya kwenda.
Ah. Kwa hiyo naweza kukurudisha nyumbani.
Nyumbani. Sawa, nitashukuru kaka, nitashukuru. Makada ni yote kuna uma kote huko. Na vipi kuhusu chombo?
Ah, hii chombo bana nimempa director katoto. Ehe, alikuwa anataka kwa sehemu nimpeleke, akasema mwenyewe pia anaweza akaenda, sio mbaya. Kwa hiyo nikamwambia aende, mimi nikabaki. Ilikuwa kama riziki tukutane. Anacho mimi nakijua hiki kidude.
Nashukuru.
Sasa wewe nishikie hii hapa.
Ah. Asante.
Mimi hiki nakijua vizuri, si chombo changu. Ah, bosi wangu huyo.
Omondi.
Ndio.
No ra na ra na na re no re no di.